Pisha njia baada huja kumsaidia mama mwanangu, unakaa unaiteta kama trafiki unavuta ulali kwa tasbih. Jikatue babu.
Ili kama jeneza wote tushiriki. Wewe umemshika mama? Ah, pisha nisafishe uwanja.
Sijamshika.
Aje, aje, aje. Jamani taratibu taratibu jamani, msiniumize mama yangu huyo. Anko. Usimpenue mguu basi Kisofa, unampenua mguu Nyangema vipi hivyo? Mjinga nini wewe?
Ndala hizi hapa tayari nishachukua.
Subiri kwanza, subiri, subiri, usiondoke. Mama, mie ndo first born, mtoto wako wa kwanza. Usinifiche chochote. Niambie ukweli. Mama, wewe unaumwa kweli kweli. Unaweza ukaenda ukakauka huko, utaelewa. Hati umeiweka wapi? Hati umeiweka wapi? Kama kaka nibaki nayo mimi kama ulinzi. Mama, naomba unielewe.
Hivyo una akili kweli wewe?
Wewe ndio usio na hata ujinga bwana.
Hebu mtoto unaangania hati tumuone.
Kwa nini mnafanya vitu vya namna hiyo? Mpeleke mgonjwa. Hebu nenda.
Ila achokiongea mjomba kina maana.
Acha mpeleke, nitamkuta stendi. Watangulize stendi pale, mimi nawakuta pale sasa hivi.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation, piga mission.
Kuna shida gani katika hati hapo? Mimi nataka nijue hati iko wapi, kwa sababu mjomba, hati nikishaifahamu ipo wapi inakuwa rahisi. Ushanaelewa vizuri? Huyu mama mimi nina mashaka huyu, kurudi akiwa mzima huyu tatizo. Ameshindwa hospitali za huku, ataenda kutibiwa huko kijijini, miti shamba itamsaidia huyu unene kama ule.
Umeona wapi kwamba kijijini kuna madaktari bingwa, madaktari bingwa wote wako mjini.
Yaani kuanzia jana mpaka leo mnaongelea masuala ya hati tu. Acheni upumbavu. Yule mtu anaumwa.
Nisikilize mjomba. Hapa mpango uliokuwepo ni kwamba kama kagoma kunipa hati hata hapa tulipokuwepo, sisi kama watoto wa kiume tumekaa tumediscuss katika kichwa chetu tukagundua kabisa kwamba anawezekana ameichukua hati anakuja nayo huko kijijini. Sasa wewe pekua mifuko yao. Ushaelewa? Pekua mifuko yao. Ukiipata hati mjomba, sisi na wewe tunakula sambamba. Yaani maana yake ukitugea sisi hati tunauza hii nyumba na wewe unakuwa unapata fungu lako. Umeelewa vizuri? Yule pale dada yetu kichencheni tunapiga chini kwa sababu mwanamke atakuja kuolewa, atapata mimba kwa bwanake, atajenga nyumba huko. Ushaelewa? Lakini huyu Nyangemba ndo akienda huko kama akipata bahati nzuri amefariki au vipi? Kwa sababu hujazaliwa naye tumbo moja, binamu yako tu. Kuna shida gani?
Hilo kama linaingia, hebu nielekezeni kiukweli. Hatutazungukana?
Mjomba, ondoa hofu, ondoa shaka. Sisi tuko bega kwa bega na wewe. Mama anakata kamba hiyo. Kakalia kutibovu mdote anaanguka. Kwa hiyo kuwa na imani, kuwa na roho, yani tuamini kama vijana sasa, kama yani sasa tusiishi kama baba na watoto. Umeona? Tuishi kama watu wanaotafuta hela. Sawa bwana? Kwa hiyo tuamini kwamba hatutokuzunguka.
Mjomba, mimi nakuahidi katika ili hapa ili si unajua zile pale zile. Kama ungebozi mazingira hati tukipata. Ah, uhakika kwamba kidogo dogo nini? Mambo haya hapa uhakika.
Mama Chonde, nimeipenda hiyo, iko vizuri. Lakini tusizungukane. Tuongee kitu tukiwa serious na mipango iende kama tulivyopanga.
Na mjomba, mpango huu ukishakaa sawa, sawa. Hata kimfano mpata bahati ya kupata mtoto wa nje huko nje ya ndoa Tampa mimi huyu mpenda mapenzi, atammiliki yeye, atakuwa mkewe pia. Yaani wewe utabaki kwenye familia tu hata mama akifariki. Ushaelewa?
Imeisha, msimalize maneno.
Ah, sawa. Sawa mjomba.
Unasema unamwona yule hapo kwa mnafiki yule mtoto unajua anaondoka hapo dakika mwisho anaenda kuongea na mjomba, anaenda kuongea mimi naweza.
Oya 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 oya. Oya, duli kwa sababu nini sasa?
Kwani tatizo nini?
Sio tatizo nini kinachofanya uende kule kwa mjomba kitu gani?
Nimemsindikiza, nimemtoa tu mguu mmoja.
Acha unafiki kijicho, acha unafiki.
Alafu usinikolomee hivyo wewe.
Wewe usilete ujipumbavu mimi wewe.
Yaani usinikolomee hivyo.
Jinga nini wewe?
Ha?
Wewe watu tunalingana vimo.
Tai kama ukuta.
Jinga nini wewe? Na wewe Kisofa, na adhamu yako leo kupika, ushaelewa? Wanawake wote wameshaondoka, tumebaki vidume. Yaani wewe utakanga dagaa, umeelewa eh? Nini?
Napika kaka. Don't worry.
Toa shwa. Ah, nikajua labda atakunikolomea. Maana ulipokuja umekuja kwa mbwembwe nikasema atakunitia mabao, ushakuwa mjinga wewe. Kaanga dagaa, ugali unasonga. Donation leo kila mmoja bukubuku. 3,000 unga nusu na robo na mboga inapatikana sana kwa kukaanga. Eti sema kukaanga. Dagaa unachukua na nyanya na kaanga. Umeelewa eh? Mjinga. Na utakuwa kama dada yetu Kichenchede huko.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto ana
Karibuni. Nyumbani ndio hapa.
Asante sana mjomba. Yaani mimi kiukweli, mazingira nimeyapenda.
Wewe umependa mazingira? Wewe umekuja kuangalia mazingira au umekuja kumuuguza mama?
Mjomba bwana, sawa nimekuja kumuuguza mama, lakini kama mazingira yamenifurahisha nisiseme jamani. Wewe angalia tu mwenyewe ya mazingira. Yaani mpaka udenda umenitoka.
Kichenchede. Hivi una huruma mwanangu? Yaani unawazia embe tu, unifikirie mimi mama yako hali yangu niliyokuwa nayo, si ndio?
Mjomba, usiwe na kipapa yungu. Hii miembe yote unayoiona ya kwangu. Utakula embe wewe uchoke. Tumpeleke kwanza dadangu ndani akapumzike. Twende dada.
Nakuja kipenzi changu, niko njiani. Mimi sio Mswahili. Na sinaga uswahili kabisa kabisa katika maisha yangu. Nakuja kipenzi changu. Subiri kidogo.
Wewe, kakako yuko wapi?
Afu wewe kakako yuko wapi vipi wewe? Mwana tuheshimiane wewe mwanamke wewe. Unaita wewe kwani mimi sina jina langu mimi? Mimi kunguru. Hata kunguru ana jina lake, hata mwewe ana jina lake. Ah, tusema kama mnyama gani ana jina? Hebu koma wewe, sisi tuna matusi ya reja reja kama hayo bwana, tuheshimiane bwana. Kwanza salimia ndio heshima hiyo.
Hiyo ni dawa ya kuchua. Kakako yuko wapi? Jana kaja kwangu, amelala usiku mzima. Kanitumia anavyotaka yeye, hajanipa hela. Nimemwambiaje? Naomba hela ya matumizi hata ya kula. Akaniambiaje? Nikifika nyumbani nitakutumia hela. Ina maana kaja kunikopa. Mimi sikopi ovyo ovyo. Sikopi na sitaki kukopesha.
Ah, mambo haya. Mambo sasa. Kwa sasa hivi kumbe mnakopeshana. Mshapiga mnauziana. Mnauziana nini? Maji?
Kawaida.
Ha? Hey, nyinyi si mmezaa na mtoto nyinyi? Kwamba nyinyi ni family pair. Sasa hivi mnauziana, mnakopana. Makubwa, madogo na nafuu. Labda nikwambie tu, hapa kushakuwa vagrant. Vagrant mayor. Hakujulikani usiku, hakujulikani mchana. Kwa sababu mama yetu anaumwa. Yaani unavyosema wewe, kumetoka kikao muda sio mrefu na kila mtu katawanyika na tumemsafisha kijijini anaumwa. Kwa hapa nimebaki mimi tu wa mwisho mwisho hapa nafunga funga mlango naondoka zangu. Kwa hiyo masuala ya kaka sijui, masuala nani sijui. Mimi niko mimi mwenyewe ulionikuta.
He? Sasa mama yenu kuumwa kwake kuna nyusu mimi nini? Eh? Ina maana mama yenu kaumwa mpaka siku ya baba Ndululu alikuja kulala kwangu. Ili anakuja huko anitumie hela ndio kaumwa. Huyu mama yenu ananitafuta mimi nini jamani?
We koma wewe. Hey. Yaani unajisikia unachokiongea wewe? Wewe mwanamke hujafundwa eh? Eh? Hata basi kama hujafundwa una maumivu. Wewe una wazazi wewe? Yaani kuugua kwa mamangu mimi unasema maneno ya ajabu ajabu eti kuugua kwa mama yenu inanusu nini? Bwana kama kumeshindwa hapo ondoka bwana. Tutakuja kushinda sasa, tutakuja kuvunja na heshima. Mimi mwenyewe sio mpole pole, nitakuja kung'ata meno sasa ndio ugomvi wangu mkubwa. Toka bwana. Ondoka bwana.
Hebu nyamaza. Tena unyamaze kabisa. Kakako nimeshiriki naye tendo. Nipo siku zangu za hatari. Nikija kujikuta na ujauzito, nikija kumgea asije akanikataa. We! Na umwambie namsaka popote, mimi sikopwi.
Hey, sitamwona mjinga huyo kaka huyo, atakuwa chizi basi ana akili. Wewe utukane mamangu eti wewe uza tena na kakangu. Wewe kichefuchefu nini wewe? Tutaandamana ukoo mzima. Na tutaingilia kati hiyo. Paka tutatia hata sumu. Yaani ukisikia ndugu wabaya ndo tutaingilia katika swala hilo. Hey, hey, hey. Hey. Ah.
Wewe. Tulie. Usilete ubishi kabisa uko na masela.
Hii ba mdogo, ndo nini unafanya hiyo?
Jikatae. Toka.
Mibangi bangi yako ndio inasababisha mpaka naibia wenzako.
Leo unazoniomba ndio zinavyopatikana hapa. Toka! Viaroso.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta.
Ah, shemeji.
Shemeji, wakati huo unanitaka.
Nakutaka nini wewe? Mbona unaanza kuongea mambo mengine yanakuwa yana sababu ya kishetani eh? Jamani, hamna mimi kiroho safi, wewe ni shemeji yangu na nakuheshimu na nakupenda kama wewe shemeji yangu. Sasa nakutaka kutongoza wapi na wapi jamani eh? Kweli?
Ah, na tuachane na hayo. Shida yangu mimi hapa ni chumba. Yaani hapo unavyoniona, nimetoka huko, nimezurura wewe, nimechoka. Kuna rafiki yangu mmoja anataka chumba. Kwa kama kuna uwezekano shemeji, naomba unisaidie.
Aha. Chumba si chumba kimoja au chumba na varanda?
Chumba kimoja tu.
Ah, kama chumba kimoja kipo. Kwa sababu umeniwahi. Mimi nina safari ya kwenda Mwanza. Pale naondoka kwa chumba changu kitakuwa empty tu. Basi nikipangishe, akae mpangaji basi niwe nakula kula kodi huko niliko nisaidie saidie kuliko kuachia wale jamaa pale watakuwa nakula kodi wao na sitopata chochote. Kwa hiyo shemeji, katika swala la chumba limeisha hilo. Mteja nampata saa ngapi?
Leo leo hii, yaani hata sasa hivi naweza nikaenda kumchukua tukaja kwako tukaelewana.
Don't worry, don't worry my friend. Together tunawakilisha ndo people to air kwamba mimi nitakusubiri ma homeboy. Yaani nakaa nyumbani pale nitakusubiri, mimi sitoki, unajua mimi kiguu na njia tena, unajua sili paka mguu wangu utoke. Mimi nene, unajua mambo yetu ya kiguu na njia. Sili paka nitoke. Kwa hiyo nakusubiri nyumbani, usiniweke hapo, usinigandishe.
Ah, sawa.
Ah, basi sawa shemeji, mpango mzuri huo shemeji.
Mama, nani wewe aje? Leo nimekutana na mama mdogo akiwa anamkaba mtu barabarani. Kwa macho yangu mawili nimemuona.
Jamani, unashangaa yale mwanangu, una bado utayaona mengi. Yule babako mdogo ndio kazi yake, kazi yake si ni kibaka, anaiba. Yaani yule anakaba watu ndio anapata riziki ya kula. Tusimseme na babako mdogo mwingine yule ana kijicho. Yule maisha yake ni umalaya. Usishangae ipo siku utakuja kumuona na lishangazi ambayo mwenyewe unabaki unashangaa. Sasa huyo kichenchede huyo. Shangazi yako ni malaya yule, malaya tena malaya kupitiliza. Hadi kwenye manyumba bovu. Nisimalize baba yako, bora hata nimwache. Maana baba yako ndio alipata neema ya kusoma. Kasoma kasomea utapeli. Hiyo familia yako ina madhara mwanangu. Yaani mimi hakuna kitu nachokijutia kama kuzaa kwenye ile familia. Yaani najutia, wana tabia mbovu mwanangu. We acha.
Sasa mama, hapo aliposema maboga ni maboga nyingi sasa.
Huoni hasara mwanangu? Baba yako kazi yake utapeli, anatapeli watu. Siku akija kumtapeli mtu anamuua. Babako mdogo ndio maisha yake kukaba mtu. Ule mwingine umalaya, akija kukamatwa kwenye umalaya wake, bibi yako, tumseme bibi yako mwenyewe ule ndio amechizika na bange. Kuna mzima huko. Hasa uliomkuta amekaba mtu, ni tabia nzuri, ni maadili mazuri? Wewe uponee tu, uko kwenye ukoo wangu. Njoo huko kuna usalama, maana kwa ukoo wetu tuna akili. Ndio maana unaongea hata hivyo. Hey, huko kwenu najutia sana kuzaa na baba yako. Yaani najutia. Alafu sitaki ukaribu na kichenchedi. Shangazi yako yule, shangazi yako mtu ni malaya kupindukia. Sinisha kuhadisia tena kwenye majumba mabovu. Sitaki atakufundisha umalaya.
Mama, wewe mwenyewe mbona kila siku unabadilisha wa baba? Kila siku anaingia huyu anatoka huyu.
Hey. Ndunduru binti yangu. Hayo maneno unaniambia mie? Mie si mamako wewe. Mbona unavuka mipaka? Hivyo mtoto nikukunje? Toka hapa tena ukome kuniambia kama maneno ya kashfa kama hiyo. Wewe unajua nini? Utajilisha mwenyewe wewe? Ah? Utajilisha mwenyewe? Si ajabu hii Mungu wangu.
Au kafundishwa na babake alikutana naye njiani anza kuniambia maneno ya kashfa kama haya eh? Hii. Tena badilisha habari. Shetani.
Kumbe wewe umeniibia kule, hapa ndo nyumbani kwako.
Oya. Ashpapi ashpinyo. Mchana mbu, usiku nzi. Isura mjomba. Sisi tuko mapacha watatu. Kichwa, mgongo na mkia. Sawa sawa. Na najiuliza wewe umefuata nini nyumbani kwetu? Kipi kilichokuleta Kubambinyo?
Mimi ni Mua. Nimekuja kumuulizia mama mmoja hivi anakaa kwenye hii nyumba, anapenda kuvaa nguo za kiume na mabuti makubwa.
Ah. Huyo mimi ni mama yangu unajua eh. Na ulikuwa na shida naye gani?
Ni jambo la siri. Kwa sababu umeniambia wewe mama yako, siwezi nikakwambia.
Sasa kutakuwa kuna siri gani kama tuko mimi na wewe wote ni jinsia moja, wote ni wa kiume? Funguka mjomba, mafia loso mita.
Alikuja ofisini kwangu kukopa vyombo na nguo za ndani.
Vyombo na nguo za ndani. Unamaanisha chupi, si ndio? Nisikilize nikuelekeze mzee wangu. Mama yangu mimi avaagi chupi, anavaaga pensi. Na maanisha hiyo ndio nguo yake ya ndani. Sasa najiuliza hizo chupi atakuwa amemchukulia nani Kubambinyo?
Hapo ndo sijajua, sababu kwa zile alizozichukua ni zile alikuwa anavaa yeye mwenyewe, kwa sababu ni kubwa sana.
Mimi nimekusoma. Wakati wapa mama yangu hayupo, lakini akirudi taarifa zako nitamgea. Kwa hiyo futika. Futika! Sasa na ole wako katangaze nimemuona MC Machete akiwa amenifanyia tukio hili. Unakoishi na pajua, moto utawaka.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani, kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilicho.
Shoga, nimefanikiwa kukipata. Wewe twende nikupeleke.
We usiniambie. Umekipata chumba? Ehe, wapi?
Hapo tu, hata sio mbali na hapa.
Sio mbali na maeneo haya. Afadhali mwenzangu. Yaani nisitumie gharama kubwa usafiri. Maana nilikuwa nawaza kama chumba nitapata mbali. Shoga yangu tena unipeleke bila kuchelewa.
Jagali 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 mganga jagali mganga wehe songa mbele jagali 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 mganga natibu he jagali mganga songa mbele.
Hebu kwanza kaka. Hebu kwanza. Kaka unajua unazingua. Hivyo unanitibia unaimba tu? Maana tulikuwa tumeanza tiba unaona unaimba tu. Sasa sielewi hapa natibiwa au unaimbiwa nyimbo. Ujue mimi naumwa. Alafu naona kama unaniletea mazinguo. Mimi sikuelewa ujue.
Dada nisikilize.
Kazi yako sio ndogo. Umerushiwa jini.
Jini?
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini mama,
na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri, tabia mbaya, na tabia nzuri.
labda nikuulize wewe, kweli mimi nitapeli wewe, nadanga nalewa mimi,